Sahii niko kwa hoteli, siwezi wachukua picha. They're gonna complain. But I'm having my lunch. The dinner of the champions. The dinner of the champions, matunda. A different variety. Nachunga weight juu nimeanza kunona ujinga. So I ate cereal in the morning, fruit for lunch, and a heavy meal for dinner. That is the meal of the champions. The meal of the champions. Kitu moja na unibo hapa America, we import every fucking thing. Hata matunda, everything importation. Hatukuzagi anything. Sisi ni wafanyikazi. Kila kitu inatoka nje. Except grapes. Grapes wanakuza juu wanataka kutengeneza wine nazo. Kuna grapes mingi hapa California. Thank you, Stephanie. Nimeona, I've seen a message from Stephanie Odella. He's sending money to the Harambee we have for one of our fallen heroes, Onesmus Maroko. Jamaa mzuri sana, aliaga dunia. So I saw a message notification from Stephanie Odera. Amelipa. Sio kulipa, kucontribute. Amecontribute. It was his funeral. Thank you, Stephanie. Like I was saying, America haikuzagi anything except grapes. You wanapenda wine. They make their own wine. Otherwise, what I'm having right now is a cantaloupe. It's a cantaloupe dipped in oh, inaitwa nini? Sour cream. Dipped in sour cream. It's delicious. Imported, maybe from Mexico or Honduras. I have oranges. I have oranges. They taste bitter. Sitaizikula. Nimekula moja nikasikia ni very bitter. Na nilikuwa nimenunua hii supu inaitwaje? Clam chowder. Nilikuwa nimenunua clam chowder. Sijui kama unaweza iona. Clam chowder is very delicious. New England clam chowder, very delicious. Nilikuwa nimeikula before ni start video. Hata sikuwa nadhani nitarecord. Nilikuwa nimeikula before I started recording video. Yeah, this is the meal of the champion. Kama unataka kuwa champion, eat healthy. I told you this thing tastes like shit. Hiyo fruit, I think it's hybrid. Hiyo orange, I think it's hybrid. Doesn't taste good. Tastes like shit. Grapes. Hizi wanakuza hapa. So they use them to make wine. And they pay very little ukifanya job huko kwa mashamba zao. Actually, they import labor. The labor is cheap. They import labor. Inaitagwa, I forgot the program. There's a program they have, immigration program ya kuleta watu wa mashamba. Anakuja kufanya job for cheap labor, but they don't pay taxes. Wanafanya miaka 2 wanang'oka. Kwao ni pesa mingi. Only if they knew.
Na unakaa kwa hiyo shamba, your movement is limited. Ni kama vile watu wanaenda Saudi Arabia, everything is attached to your boss. Hao watu wa mashamba same thing, wanawaleta wanakaa huko kwa mashamba, wanalishwa nini, the movement is limited. They have to get out of the country before the 2 years expires. Wakitoka wanakaa nje miezi 6, wanarudi tena. That's how the program works. It's an immigration program. Nilisahau jina yake ya watu wa mashamba because they make less than minimum wage. Ukifanya miaka 4, contract yako ina expire kabisa, huwezi pata ingine. Wewe unang'oka kung'oka. Yeah, that's America for you. Na ukitoroka kwa huyo mdosi wako, ushikwe urudishwe, huwezi rudi tena. So that's hiyo inakufanya uwe nini wake, like mfuasi wake, because everything is under your name. The same thing they do in Saudi Arabia, lakini hakuna hiyo nini, hakuna hiyo abuse. Mtu huku akikuwa abuse, familia yako italipwa pesa mzuri. Hakuna hiyo abuse huku, hakuna hiyo abuse. Nobody can dare. Juu anajua serikali huku ichezi na human rights, they don't play, but they don't pay them good either. So that's the only disadvantage. Na sahau hiyo jina ya kwa nini hali immigration program ni program shenzi sana. Hata siwezi ambia mtu aingie. Program shenzi sana. Now you have to be from Mexico or Honduras. I think Nicaragua too. You have to be from Mexico or Honduras or Nicaragua. Unakuja unafanya job miaka 2, unatoka, you have to get out miezi 6, unarudi tena miaka ingine 2, contract yako kabisa ina expire for the rest of your life, huwezi rudi tena. Huwezi rudi tena. Yeah. Anyway, I'm done with my lunch. It was nice talking to you. Pole, video yangu inakaa mbaya, but nikiweka chini itashika watu na watu wata complain. I'm not supposed to record people. Thanks a lot. Thanks for watching. See you on the next one.